Wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Karibuni kwenye kipindi cha mjadala. Jina langu naitwa Asnati Msinde, tupo na Nasra Matola, tupo na Mbwana Matiku. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Leo tutaongelea mada ambayo inahusu kuna baadhi ya watu, sio watu wote, kuna baadhi ya watu wanapenda kujipunguza miaka yao.
Mm.
Kuna baadhi ya watu wanapenda kujipunguza miaka. Unakuta mtu ana miaka labda 30 anakwambia mimi na miaka 24. Mwingine ana miaka 40 anakwambia mimi na 35. Sasa kinachofanya mtu anajipunguza miaka ni kitu gani? Yaani kipi ambacho kinakufanya wewe mpaka upunguze miaka yako? Lakini tukaangalia sababu ambazo zinafanya watu wapunguze miaka. Kuna kazi.
Mm.
Kazi inasababisha watu wapunguze miaka. Unakuta umeenda labda sehemu kuomba kazi, umefika pale kuna umri, kuna sehemu zingine kazi inatakiwa na umri.
Mm.
Umefika pale labda wanatakiwa watu chini ya miaka 30 ndio wanaotakiwa pale.
Mm.
Wewe ukiangalia tayari miaka 30 au una miaka 31.
Mm.
Unachokifanya pale sasa una feki.
Mm.
Una feki, unajipunguza miaka. Kwenye miaka 31 unaweka 28 au 27.
Mm.
Muda mwingine nakuta sio kwa ubaya, sasa inabidi ufanye hivyo kwa sababu bila hivyo utakosa kazi.
Mm. Mm.
Na wewe lengo lako ni kupata kazi.
Na kundi kubwa sana la watu ambao wanashusha umri ni wachezaji wa mpira.
Ni kweli kabisa
Mm. Mm.
sana.
Eh.
Wachezaji wa mpira wengi sana miaka yao ni batili.
Mm.
Kwa nini?
Sasa si unakuta labda klabu inataka wachezaji vijana, umeshaona eh?
Mm. Mm.
Unakuta labda klabu inahitaji wachezaji vijana, yeye akiangalia tayari umri umeshaenda. Wachezaji mpira wengi wana vyeti zaidi ya vinne. Ukipita mwaka 2025 kufika 2026 anatafuta cheti kingine, papo anashusha. Eh, ndio inavyokuwa.
Na sio hao tu, hata Miss Tanzania.
Warembo. Mm.
Hata Miss Tanzania pia wana michezo hiyo.
Mm.
Yaani sio Miss Tanzania tu, yaani warembo wote nchini, yaani sio, yaani duniani, yaani warembo wote hupenda lazima wajishushe miaka.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wakitaka kugombea urembo, nani urembo, yaani awe urembwende,
Ulimbwende unaitwa ulimbwende.
Mm.
ili lazima ajipunguzie miaka.
Mm.
Yaani ndo kama alivyosema kwamba kazi zingine kusababisha, yaani ashushi kwa ubaya, sababu yeye si anataka ile nafasi, kwa hiyo ndo hana jinsi, inabidi sasa apunguze miaka yake ili akizi katika ile sehemu anayoitaka, mahitaji
Mm. Mm.
Na
yake yakizi.
Kuna clip moja niliona kwenye mtandao wa kijamii. Jamaa pale kaeka caption kaandika pale ndo mkome kushusha miaka. Yaani yule mzee yule jamaa yule yani mzee yani.
Mm.
Wale waliokuwa nao pale wote vijana wanapiga kwata nini, yani yeye kupiga kwata wenzake wana tano, yeye ana moja ndo.
Sikapunguza miaka.
Kwa umri umeshaenda.
Mm.
Lakini analazimisha.
Unaona bwana? Sasa sisi kashapeleka cheti pale jeshini kwamba yeye ana miaka kadhaa. Kwa hiyo maana mpaka uitimize miaka ya kustaafu 60. Yeye kashaipita ile sasa.
Kwa hiyo sababu kubwa kwamba ni kazi.
Kazi.
Ni kazi.
Mm.
Na sababu nyingine ni umri.
Eh.
Umri ni mtu hataki kuonekana ana umri mkubwa.
Eh.
Mtu hataki kuonekana ana umri mkubwa.
Mm.
Yaani mtu anataka abaki pale pale asikue yeye maisha yake yote.
Mm. Eh. Eh.
Sasa wewe unakuwaje ukui?
Ah.
Sasa hiyo sio nzuri, yaani ile hana sababu maalum, yaani ile kupenda tu ujana, yani uonekane tu mtoto kila siku.
Yaani hiyo yani haina maana. Afadhali kidogo tuseme hawa wanaopunguza kwa ajili ya kazi, ili mradi mkono uende kinywani.
Mm.
Sasa wewe ushakuwa kabisa, ushafika umri fulani. Hivi mama kama mimi nijiseme mimi ndo kwanza na miaka 22 kweli? Hata watoto wako wanapokuangalia unawatengenezea nini?
Sasa wewe hapo ujishushi na miaka 22, wewe hapo kama una miaka 50 unasema mimi na miaka 39 au 40.
Au 40.
Yaani wanachokifanya wao, mtu unajua nikwambie kitu, utavyojiweka ndio utavyokuwa.
Mm.
Kikubwa kwamba mtu jiweke katika muonekano mzuri tu kwamba ehe, unaweza ukawa na miaka hata 40, lakini kuna mtu ana miaka 20 tu akaonekana yeye ni mtu mzima kuliko wewe.
Basi. Mm. Mm. Kuliko wewe.
Kwa hiyo yani isiwe shida kujirusharusha miaka kwamba yani nionekane vipi, nionekane vipi, hamna.
Mm. Mm.
Wewe unajiwekaje? Mtu umekaa nakwambia umejiweka, alafu utasema sijui kitu gani kikongo si kikongo, ueleweki. Nakwambia mtu kimkutaka pauka nakwambia utafikiri chizi.
Mm.
Hasa tegemea itakuwaje.
Mm. Tazama miaka yake, mtoto mdogo.
Ne, kuna watu wengine wana sura za kiutu uzima,
Mm.
lakini ukimuuliza miaka yake midogo.
Mm. Na unaweza kumbishia.
Unaweza ukabishia. Alafu na mtu mwingine ana sura ya kitoto, muulize miaka yake mpaka unarudi nyuma.
Mm. Mm. Chokoza miaka.
Tusikaliliane.
Mm.
Ehe, tusikaliliane kwenye miaka. Yaani usimwangalie mtu uso.
Mm.
Bwana navyomuona, navomwangalia.
Mm.
Miaka 37 au 35 tu, wewe una cheti chake.
Mm. Mm.
Eh?
Mm.
Usimkalili mtu kwa kumwangalia uso.
Mm.
Yaani vile mumwangalie tu basi ushamkalili miaka, hapana.
Mm.
Sio kweli. Yaani uso wa mtu haukuonyeshi kwamba kuna alama ya miaka kwenye komwe lake pale.
Kuna madongo. Mtu anakuta ukimwangalia hivi unaweza kusema huyu mtu mzima au huyu mtoto, au kuna dongo lingine unaweza kukuta wewe nenda miaka nenda rudi unakuta vile vile.
Azeeki.
Eh.
Hazeeki wala nini, yaani kila siku yuko hivyo hivyo.
Mm. Eh.
Lakini sababu nyingine pia ambayo nimeiangalia hapa ni mapenzi.
Mm. Eh.
Mapenzi na yenyewe pia ni sababu ya watu kurudisha miaka nyuma.
Sana.
Tena hilo ndo kubwa sana kwa hapa mjini.
Mm. Mm.
Afadhali labda vijijini, lakini hapa mjini
Hapa nimetaja sababu tatu.
Mm.
Nimetaja sababu tatu kuu.
Mm. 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 Hizo ni sababu kuu hizo.
Hizi ndio sababu kuu, lakini inaonekana kubwa kuliko darasa loielewa ni ya mapenzi.
Mm. Eh.
Ya mapenzi hiyo kuu kabisa kwa
Eh.
Kwa hivyo kote nilikuwa nacheza.
hapa mjini hapa. Hizo sababu zingine ni kuu, zina usababu wake.
Mm.
Yaani kidogo zina uzito fulani hivi. Mfano kama ya kazi ina uzito fulani hivi.
Mm.
Kwa sababu si unatafuta riziki.
Mm.
Kwa hiyo inabidi sasa kwamba ushajua kwamba pale inatakiwa umri fulani ndio anatakiwa aingie pale kazini. Sasa usha aso hauna jinsi na hauna taka kazi, wanao wapate riziki. Kwa hiyo sasa pale huna budi utasema kidogo mimi na miaka 17 ili mradi upate riziki. Sasa na haya mapenzi yana ulazima gani?
Mm. Hapo unaambiwa hapa mjini hakuna uzee mwisho Chalinze.
Fikiria mapenzi.
Yaani kwamba ukitoka Chalinze tu kija Kibaha huku vijana watupu.
Eh.
Unajua mapenzi kweli yanasababisha watu wanajipunguza miaka.
Sana kwa kiasi kikubwa sana.
Ehe, yanasababisha watu wanajipunguza miaka, lakini ni sababu ambayo haina muhimu wowote.
Na
Mm.
hasa sisi wanawake. Wanawake wengi tunapenda kujipunguza miaka kwa wanaume ili mradi yule mwanamume akuone mdogo, akuone saizi yake. Yaani lakini kabisa unamuona kabisa hivi huyu mimi na huyu tumecheza wote. Tumekuwa wote, yaani makuzi yetu pamoja. Leo hii nasikia mwanamume aliyemuoa ana miaka 12, alafu yule mtu mimi natoka nimeweza kumjua mbona miaka mingi, ukimuuliza mbona ana miaka fulani? Yule tumecheza wote yule. Sio kweli. Ndio maana nakwambia kwenye mapenzi huku sisi wanawake sana ndio tunapunguza miaka.
Mm.
Sasa unahisi sababu ni nini?
Si ndo ndoa?
Si ndoa?
Kwa maana anataka kuonekana kwa mwanaume yeye ni mdogo.
Ne.
Mm.
Na kati hata kama mwanamume kakupenda wewe uwe na miaka 50, 60, Yesu kakupenda mwenyewe hivyo hivyo, basi atakuoa.
Mm.
Lakini sasa unataka
Na hasa hasa wenye tabia kujipunguza miaka vijana.
Mm.
Vijana. Kwa sababu mtu mzima hawezi kujipunguza miaka, kwa tayari kashaonekana tu ni mtu mzima.
Mm.
Mama mtu mzima hawezi kujipunguza miaka, yeye atakuwa tu mshangazi.
Mm.
we Asnati, usiseme hivyo. Mimi ndio maana nimekuambia wanawake tunajipunguza sana miaka. Hata we mama mtu mzima, hadi wa mama watu wazima.
Hadi wa mama watu wazima pia.
Hatari.
Yaani wa mama watu wazima sana tu. Yaani huyu anaweza kawa mama wa hata miaka 60, anaweza akajipunguza akasema ana 45, yaani hata 50 hajafikia. Ili mradi tu inategemea na dongo lake jinsi
Inategemea na dongo lake.
Dongo lake limekaa kaa vipi yani?
lilivyo. Wala sio vijana, yaani wamama ndo sana tu. Yaani
Utakuta kama anavyosema da Nasra hapo, utakuta kuna mama, unajua katika sisi binadamu kila mmoja ana hobi yake. Unaweza kukuta mtu mzima yeye anapenda watoto, na mtu mzima huyu anaweza akawa mwanamke au akawa mwanaume. Umeona bwana? Sasa ule mtoto mimi nampataje? Umeona eh? Punguza miaka. Mtu ukimwambia nina 54 huyo anakubali.
Maana akisema ndio ukweli wake sana ndio miaka 72 hawezi kukubali.
Eh, shida tu hizi shida tu.
Wewe unafikiri
Kana fikiri mkubwa, shida tu.
haki ya Mungu.
Eh, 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 eh.
Yaani usinione hivi binti yangu. Mimi ninakupenda. Na unaponiona mimi sio kwamba ni mtu mzima labda kivile.
Nini? Shida tu hizi.
Babako ni miaka mingapi?
Eh,
Sasa anakuuliza kwanza babako.
eh,
Babako mzazi ana umri gani?
eh.
Babangu mimi ana miaka 68 sasa hivi. Hamna, babako ni kanipita miaka mingi sana.
Mtoto sana kwake.
Mimi
Eh,
Yaani
mdogo.
eh, eh.
Mimi kusema 58 unasema?
Mm,
Anakalilisha kwanza 58.
mm,
Hamna. Kanipita karibuni kama miaka 12 hivi.
mm, eh,
Anajishusha, kumbe yeye ana 72.
mm.
Yaani baba yako ni mdogo, kampita miaka, wamepishana miaka 4.
Mm,
Unaelewa?
mm,
Kwa yule anaona kidogo afadhali yeye na babangu mkubwa. Kumbe wewe unatembea na babu yako.
mm, eh, mm,
Yaani anafanya vile mradi wewe ujione, kumbe hata babangu pia ni mkubwa kwake. Ina maana huyu ni mdogo kuliko babangu.
mm, mm, eh,
Unajua ile mtu unaogopa kuwa na mwanaume ambaye amemzidi babako umri.
eh,
Na yenyewe pia inaogopesha ujue.
eh.
Wewe babako ana miaka midogo, mumeo si ndio mpenzi wako ana miaka mingi, ufamasiara nini wewe?
Labda inabidi amwamkie.
Wazee wanakuambia wazee ndo wanalea, ndio maana watu wanakimbilia kwa sababu wanaogopa nini?
Sijakataa kama wazee wanalea hawalei, mimi sijui.
Asidanganye umri sasa.
Wasidanganye umri. Halafu
Lazima adanganye kidogo mradi apunguze punguze.
anapunguza nini?
Ili mradi wao mkubali sasa.
Sema ukweli wako tu. Bwana mimi mpaka sasa hivi bwana mimi nakupenda.
Mm, mm,
Lakini mimi mwenzako, kwanza muulize ana miaka mingapi? Unakuta binti ana miaka 27, 28.
mm.
Akipiga mahesabu 27, 28, yeye ana miaka 52, yani ana mara mbili na mara mbili yenyewe pia imeongezeka.
Mzidi.
Lakini pia kuna watu wapo watu wana hobi wanapenda watu wazima. Tena wanawake wapo, wanawake wanapenda watu wazima na wanaume wanapenda watu wazima.
Hapo wanawake wanapenda watu wazima na hapo wanaume pia
Mm. Eh.
Tunavyosikia wanavyodai wenyewe kwamba mama mtu mzima, yani kwamba mtu akiwa na mshangazi anamlea,
Mm. Mm. Mm.
na msichana au binti akiwa na baba mtu mzima pia anamhudumia,
Mm. Mm.
anamlea pia.
anamlea pia. Kwa maana hawa watu wote wanafata huduma.
Mm. Mm.
Sijui kama zipo kweli au hazipo, lakini ndo tunaposikia, au nasikia peke yangu.
Mm. Mm. Ah,
Ndivyo wanavyosema, lakini sasa tunachoshangaa kwa nini sasa wapunguze umri?
Sasa kama hao baba watu wazima au mama watu wazima wanalea, kwa nini wakatae miaka yao halisi?
kuna umri mwingine akikwambia unaweza ukastuka. Unaweza kanifia mimi wewe.
Usituke nini na ndo unapenda watu wazima?
Utaipata hela watu wazima.
Wewe kwa kuwa ndo ushakuwa unapenda, unashtuka nini?
Eh.
Unaona kwamba hata kama mtu mzima basi angalau. Sasa ile unaona muda si mrefu hapa naingia hela.
Ila kiukweli kuna utu uzima mwingine kusukawa kuzungumzia bwana unatisha.
Eh, eh, eh.
Tuache tu masiara. Kuna mtu mzima ambaye ni mtu mzima lakini yuko vizuri, yani kwamba yani bado.
Mm. Ana nguvu. Yupo strong.
Alafu kuna mwingine ukiona kabisa unasema hapa kifo kipo kwa kila mtu jamani.
Maji ya jioni.
Ehe, kifo kipo kwa kila mtu. Lakini unaona kabisa hapa nguo nyeupe zinaniita.
Maji ya jioni haya.
Maji ya jioni.
Kwa hiyo ndo vizuri wapunguze miaka eh.
Ah, huyu hata akipunguza unaona mimi hapa napigwa nyavu.
Hata kuna mtu hataki kupunguzia.
Unaona hapa napigwa nyavu.
Unapunguza bwana, ukishajiona kwamba hapa maji ya saa 12 unasema haya maji mimi nimechota saa 10, angalau kidogo yani.
Angalau kidogo.
Unapunguza angalau kidogo.
Hapo sasa hapo Kambwana unapata binti wa miaka 16, 17, 18, unamwambia una miaka mingapi hapo?
Mm. Kwa mfano kwa tuchukulie una miaka 70, si ndio? Unashusha shusha pale hata 20.
Basi bwana miaka 50.
50. Shida hizi.
Sinione hivi.
Usione hivi shida tu hizi, mimi na 50.
Mimi nikiwa na hela siwezi kuwa hivi.
Eh. Eh.
Ah, bwana Yesu usichanganye sasa.
Tena swali ikiwa na hela kwa wanaume nakwambia, yani mimi unaona hivi ndio maana naonekana nimezeeka. Sina kunihudumia nyumbani.
Mm. Mm.
Unafikiri nakupata mtoto kama wewe unanihudumia hudumia.
Mm. Narudi
Mimi narudi kwa
Wewe mimi nimekuja kulea watu, mimi nimekuja
narudi ujana.
narudi ujanani mimi.
kuhudumia watu hapa. Unahudumiana? Utapambana na hali yako.
Napata mtoto kama wewe unanihudumia hudumia, unanipa maji ya kuoga, nini unanikanda kanda.
Mm.
Basi mwili unakuwa vizuri tu. Yaani narudi kabisa kijana.
Mm.
Kila mtu atanishangaa.
Eh.
Urudi kijana wapi wewe, umri ushaenda.
Ukienda kule kila unavyozidi kumkanda ndo ngozi yazidi kujikua.
Ndio lazidi.
Shangaa mifupa inalia.
Vingozi vimekakamaa, vingozi vigumu, utafikiri vingozi vya nani?
Mm.
Vya punda. Bwana msijipunguze miaka.
Kwenye kwenye mahusiano unajua hakuna mwanamke mdogo.
Sema ukweli tu.
Alafu hakuna mwanaume mkubwa. Eh. Kwa hiyo wewe kama umempenda mtu mwambie tu umri wako ili ajiandae mapema.
Naenda kupambana na kitu gani huko?
Kwa baba nitauguza.
Nitakuwa labda nitakuwa najinyanyua. Kuna muda atataka kunyanyuka miguu itakataa. Ujiandae kisaikolojia.
Ajiandae. Eh.
Unakuwa unajua sasa miguu ikikataa mimi nitambeba, nitambuza, nitamsogeza.
Eh.
Sasa unapomdanganya mtu anakuwa haelewi jamani.
Mm. Kwa sababu asili ya mwanamke ni ulezi.
Alafu sasa mwanamke ukiwa na mwanaume ni mkubwa kwako, jamii haishangai.
Mm. Mm. Eh.
Jamii haishangai kabisa. Yaani kwa wanaume wenzetu mna raha.
Mm. Ah, ndio maana nakwambia hakuna mwanamke mdogo wala hakuna mwanaume mkubwa.
Mwanaume mkubwa eh.
Lakini sasa swali linalokujaga kutisha ukimuona mshangazi yuko na kijana.
Mm. Yuko na kijana tu.
Swala linaanzia hapo.
Sunna lakini nayo hilo sunna hilo.
Suna ndio, lakini kijamii inakuwaje?
Kijamii unaonekana mama na.
Mama vipi huyu?
Mama naye mbona anampalazi mtoto wa watu?
Ehe.
Lakini ile sunna yaruhusiwa.
Lakini cha kushangaza mimi hapa unaniona na uwezo wa kuolewa hapa nilipo na mwanaume hata na miaka 75.
Mm. 80. Mm.
Na nikaishi naye na nikazaa na watoto pia.
Mm. Na wakakua.
Na wakakua.
Eh.
Yaani haina tatizo, yani hakuna atakaye kushangaa.
Mm.
Ili mradi wewe kulikubali tu swala kwamba huyu ni mume wangu basi.
Mm.
Lakini mwanamke wa miaka 80, 85 anatafuta kijana miaka 26 au 22.
Mm. Mm. Na ndio maana sasa Nasra akasema ndio maana wanawake wengi wanakuwa wanapunguza umri.
Umri ndio maana nikwambia, yani wapunguzaji sana umri ni wanawake, kwa sababu wenzetu wanaume hata akiwa mtu mzima akichukua mwanamke mdogo hata washangai.
Mm. Mm. Watu washangae.
Sasa sisi
Hawashangai.
Mm.
wanawake ukishajiona we mama ushakuwa unaelekea kwenye ubibi ukikongwe, bado unatafuta mwanamume mdogo pale, lazima ujipunguze miaka.
Mm.
Na ndio maana kuna wanawake unakuta bwana mwanamke ameolewa kwa mume wake, amekaa pale na watoto, kashazaa watoto wake pale, mwanaume wake hata akisema amtese, mwanamke anakuwa muda mwingine anashindwa kuondoka kwa sababu anaangalia umri wake.
Mm. Mm.
Anaona hapa nilipofikia tayari nishazaa watoto watatu wangapi, na umri wangu ushafika labda miaka 45 au miaka 50.
Mm. Mm.
Kwa hapa nilipo hata nikisema niondoke naenda wapi?
Mm.
Kwa hiyo unakuta mwanamke ana bora tu yeye apambane pale kwa sababu ya umri nao.
Mm.
Atanitaka nani?
Hata nitaka nani?
Mm.
Ndio unakuta kuna kipindi mwanamke anaolewa tu na yoyote atake kuja mbele yake.
Mm. Mm. Kuna age unajua mwanamke anatakiwa awahi kuolewa sana akiwa katika umri mdogo kwa sababu ya nguvu, nguvu za kujifungua.
Hey. Mm. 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 Mm.
Na ikifika kuna miaka ikifika mwanamke anakuwa kujifungua.
Ikifika miaka 45 imeisha hiyo.
Eh, eh,
Na kama atajifungua inakuwa kwa tabu sana.
eh. Mm.
Hasa ndo unakuta mwanamke kama huyu ndo anaona bora afanyeje, apambane pale.
Mm.
Ndo kama nilivyoongea kwamba sasa ikifikia hujaolewa, sasa ndo unapokaa sasa atakaye kuja.
Mm.
Jicho liko upande freshi, ana mgongo kama meza kuchezea kamari sawa, kaka pua kaa donge la sabuni freshi, kaka komwe kaa kitasa wewe sasa, ili mradi upate ndoa. Sasa utafanya nini sasa?
Mwanamke akiwa msichana wanachagua sana.
Mm.
Sasa mimi napenda handsome boy. Na napenda tall hivi.
Mm. Mm.
Awe mrefu mrefu, kifua kipana nini.
Kifua kipana, six pack.
Kadri umri unavyozidi kwenda anaanza awe hivi, hivi mwishoni yoyote yule.
Wewe bwana, usiniambie kila umri unavyozidi kwenda tuna tabia kupunguza vitu.
Eh,
Mara ya kwanza unakuwa unataka handsome boy.
punguza. Eh, eh,
Unaenda, mimi sasa hivi nataka bwana nikipata six pack hivi.
eh,
Six pack hiyo nini wewe?
eh.
Alafu mimi kweli mnavyosema kwamba mwanamke aliyokujipunguza umri akaolewa na mwanamume mdogo, kwa hiyo yule mwanamume kweli ana uwezo wa kumnyanyasa kivyovyote, na yule mwanamke akazidi kukaa pale pale
Roboti. Mm, mm,
Mm.
mm,
kama mnavyosema, kwa sababu si ashajiona umri wake ushakuwa mkubwa na
Mm.
mm.
pale alishajipunguzia, unafikiri kwingine atajipunguza tena?
Mm.
Na pale kashapata kitoto kina
Ehe, anakuwa atoki.
Ah, bora teseke.
Yaani huyu mtu anakubali kuteseka. Mimi nishai kuona hadi mtu yaani mwanamume anampiga hadi anamng'oa meno, lakini mwanamke ondoka ondoka na wewe. Alafu kiangalia mpaka watu wanakuja wanashangaa, sasa wanachong'ang'ania kwa mwanamume, alafu kuna mwenyewe mtoto tu anafanya nini?
kuna kitu tu.
Hamna kitu, yani kama anavyosema Asnati, kutokana anajifikiria sasa pale nitakwenda kwingine, nitaenda, yani nitampata kumdanganya tena
Eh.
Kama
Sasa
kunipunguza miaka.
hivi.
atampata mtu mzima mwenzake.
Sasa yeye kashataka mtoto. Yeye anataka mtoto na anataka mwenye umri mdogo, ndio maana akampata yule mwenye umri mdogo, kashajiongopea mimi na miaka kadhaa.
Anaona hili zali hili.
Alafu sasa kibaya zaidi watu wazima siku hizi, watu wazima ni waongo, afadhali vijana.
Unakuwa huwezi kutoka sana.
Kwa nini?
Mimi we kabwana uje kutana baba mtu mzima na mpanga msichana wewe.
Mm. Unaingia kwa kitaimiki mwenyewe.
Mimi nakwambia Asnati,
Hey, we utasema huyu alikuwa wapi? Yakanyagi.
mimi nakwambia Asnati, mimi nakwambia Asnati, mimi hawa baba watu wazima wanavyowafuata watoto wadogo wala sioni hatari.
Nikutane nacho. Mm.
Yaani mimi hatari ninaloliona kwa sisi wanawake. Kwa nini ujipunguze miaka ili ya kuoe mtoto mdogo? Bora uweze tu wanaume kama ulivyosema, mwanamume hata akiwa mkubwa akimuoa mdogo haina shida Haina
Yaani wanaume wamepewa cheo kizuri tu. Cheo chenu hakina shida.
Hata wanawake.
shida.
Kwa wanawake kuna kautata hapa.
Wanawake wanawake ni sawa, tutasema mtume wetu alioa hivyo, lakini jamii
Mm. Mm.
Ndio maana nikasema mara ya kwanza, yaani jamii.
ndio sisi wanawake tuko kwa jamii.
Sasa hii Dar es Salaam hiyo ukitaka kufanya jambo ukiangalia watu utafanya.
Tatizo sio kuangalia watu.
Eh.
Shida sio kuangalia watu.
Mm.
Hata wewe mwenyewe jiangalie kwanza.
Hata wewe mwenyewe jiangalie na huyo naye mwendea kwenye familia yako, umefika pale mbibi utafikiri watoka kushona ukili si wapi, unaenda kumpeleka mama yake mzazi na
Sunna. Mm.
Akwamkie wewe.
yule bwana mama yake mzazi mdogo.
Mm. Ah, ilivyo. Kwa mfano mimi naoa mwanamke. Umeona bwana? Yule mwanamke baba yake au baba yake na mama yake kwangu wadogo. Natakiwa niwaamkie.
Sawa.
Kipengele hicho. Wewe unatamka unafikiria kazi ndogo hiyo.
Eh, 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 eh.
Bwana. Swala zito hilo. Shikamo, kuna shikamo inakuja kama mshale.
Lakini unamkia tu.
Mm,
Nakwambiaje? Sio shida.
mm,
Kuna shikamo zingine zinatisha wewe.
mm,
Kuna shikamo nzito hadi kuitikia wewe mwenyewe unaiwaza.
mm. Na,
Sasa vizuri yule bwana, yani wewe muoaje wewe?
mm,
Ulienda kuoa pale wale si ndio watu wazima?
mm,
Na wale wadogo.
Wale si wadogo, wewe si ni mtu mzima.
mm, mm.
Angalau basi uwe na
Na hela sio respect.
sasa umeenda pale huna, afu na umri wako mkubwa.
Shikamoo nzito hizo wewe, kama tofali.
Unajua ukiwa na hela hata umri udanganyi.
Eh.
Na hata ukidanganya kwanza bado watu wanakukubali tu.
Hana shida na umri wako.
Yaani kwanza wanakuelewa.
Yaani umri wako wa nini huo?
Yaani
Wewe hela huna, hela huna, umri wako mkubwa, wewe bwana utanie.
Eh, ueleweki.
Eti utoke huko hela huna afu uniamkie mimi.
Eh,
Mimi mdogo, we mtu mzima.
kwa shikamoo mzigo.
Shikamoo mzigo, shikamoo nakuja kama tofali.
Eh, kata noti.
Puu.
lakini akiwa na hela inakuwa nyepesi tu.
Ah, kwanza shikamoo nyepesi tu hiyo.
Yaani wewe ukiwa na hela, yaani mimi mfano nina hela, namtaka mfano nimeshakuwa mtu mzima sasa huko, nakataka kabinti. Wakiona tu ete kwamba mimi nina hela, yaani umri hawaulizi.
Haana shida kwanza.
Eh, haina shida kudanganya.
Yaani watu hawateseki kwanza.
Eh, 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 eh.
Sijui na miaka mingapi si nini? Kwanza wazazi hawashughuliki.
Kwanza baba zitakuwa nyingi sana.
Watu hawakuangalii wewe,
Baba yani
Si ndio anaangalia mwenye hela.
wanaangalia ile mitonyo.
sasa kumbe wewe ushazeeka hela huna, bado tena kuitwa kizee kimekuja kutuangia hapa kijijini.
Eh, eh. Ah, wanajua kabisa muda wote anaondoka mtoto wetu anakuwa
Nguo
Eh.
sterling.
nyeupe. Shughuli imeisha.
Si ndio anakuwa sterling sasa? Kashazaa naye, ukafika huko uzae naye haraka haraka.
Eh, ukiwa na hela.
Na kama alikuwa anatumia majira nampa ushauri kabisa, ukifika cha kwanza shika mimba.
Eh,
Unajua mtoto ni kitu ambacho kinamfanya mtu wasitengane, yani ile moja kwa moja.
eh. Mm.
Mtoto ni kitu, na ndio maana mtu yoyote,
Mm.
angalia hata mwanamke anaweza kaa na mwanaume ampendi kabisa, yani hana kitu, ila kwa sababu anampenda, yani hana chochote.
Mm. Mm. Mm.
Ukutana na bwana Matiko hana hata 100, kwa sababu anakupenda anabeba mimba.
Mm. Mm. Mm.
Sababu unajua hii ni sababu ambayo hatuwezi kuachana moja kwa moja.
Mm.
Ehe. Na kwenye hela ndio hivyo hivyo, mtu akishagundua huyu mtu ana hela, wanamwambia kabisa tena na usia wanampa, kama ulikuwa unatuma chochote mwanangu, kuanzia leo
Mm. Mm. Mm.
Weka pembeni.
kiache.
Mimi kuna binti alishaanza kuniambia mimi nitaanza na wewe tu basi afu wewe mtoto niachie.
Sasa kumbe
Sasa anajua kwamba hamtoachana tena,
hamtaachana, yani yule sio kwamba chizi, kwa sababu
itakuwa sababu kuu ya kuja kuonana na wewe,
Eh,
hata wewe pia
unaenda kumuona mtoto wangu.
eh.
hautakubali ukae maisha yako yote usimuone mwanao, ni kitu ambacho kiwezekana.
Hata mwanaume akimpenda mwanamke anaweza tuzae mtoto. Eh, basi kila mmoja endelee na shughuli zake.
Na anajua hamwezi kuachana ile moja kwa moja.
Ah, mwezi kuachana eh.
Kwa hiyo mtazunguka mwisho wa yote kabisa mtafanyaje?
Eh.
Mtakutana kwa ajili ya yule mtoto. Na ndio maana unakuta watu wanalazimisha kuzaa.
Mm.
Sasa wewe unakuta baba mtu mzima shilingi 100 na ndio kwanza anamtia kijiti cha miaka 5 ili uondoke naye. Ngwi ngwi huku na huku ikiwezekana kaje tu hii. Anaenda kwa mume. Una hela.
Mm.
Unamzalisha nani hela una? Nani ahangaika na mtoto, ahangaika na aida na watoto.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana watu wanadanganya umri. Ila kama alivyosema Danasra, kwa wanaume haiwasumbui sana.
Mm. Mm.
Haiwatesi, lakini hali inawatesa kusema kweli wanawake.
Sana.
Wanawake hii hali inatutesa sana sana sana. Inabidi tukubali. Wanaume kudanganya kwao makazini.
Eh, kazi. Mm.
Ikiwa sasa kazi yake unakuta labda anatakiwa astaafu.
Mm.
Akiona mimi sasa hivi sitaki kustaafu, labda nataka bado niendelee kuwa kazini, ndio pale anapopeleka cheti feki.
Mm. Mm.
Anapeleka cheti feki aendelee na kazi kwa sababu kustaafu hataki.
Utakuta labda alimaliza, labda utakuta mtu alimaliza chuo akakaa muda mrefu sana bila kupata kazi, labda naye alikaa miaka 5 6, ile lazima ifidie.
Eh.
Eh.
Ile ambayo alikuwa amekaa bila kazi
Eh, bila kazi ataifidia katika cheti pale, atakiza cheti pale anaifidia ile sita ili mm.
Kwa hiyo hapa tunaona hizi sababu mbili hizi ndo zinaleta mantiki kubwa.
Mm. Eh.
Hii sababu mbili, sababu ya mapenzi na kazi.
Mm. Eh.
Na kazi ndo sababu ambazo zinafanya watu, kwa wanawake, tuseme kwa wanawake mapenzi
Mm.
ndio inafanya wao wanapunguza miaka.
Mm.
Wanaume kazi.
Kazi.
Mm. Mm.
Wanaume kazi, kwa sababu kiukweli kabisa
Japo wapo baadhi ya wanawake wanapunguza kwa ajili ya kazi.
Eh, na wenyewe pia.
Wapo pia wanawake wengine wanapunguza umri kwa ajili ya kazi pia.
Mm.
Lakini sana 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 kwa wanawake mapenzi. Wapo kwa wanaume, wanawake wanapunguza pia miaka kwa ajili ya kazi.
yanawatesa. Ila kuna watu jamani nao wanateseka na mapenzi.
Mm.
Sio wanateseka, wanajitesa.
Na wapo watu wengine wanapunguza miaka tu, hawataki tu kuonekana wewe mkubwa.
Kuonekana kubwa mwingine
Basi, yani hataki tu. Basi.
Hana mapenzi,
hana sababu yoyote.
Hana sababu, hana mapenzi, hana kazi, hana nini.
hana nini, hana kazi, yani basi tu.
Yaani yeye tu yaani pale mtaani tu kuonekana mkubwa hataki. Pale mtaani anataka kila siku yeye aonekane mtoto.
Na hata makundi makundi yake atazame utaona.
Basi tena nikwambie sasa wa mitaani sana sana sasa wanaume.
Mavazi. Mm. Mm. Eh.
Baadhi ya wanaume ndio wanapenda, yani wanaume wa tuseme vijana wanapenda kujipunguza miaka waonekane wadogo bado waonekane, yani hawataki tu kuonekana ule ukubwa.
Mm. Mm. Hana sababu nyingine yote.
Yaani wala hana sababu yote, yani tu mali tu pale mtaani, yani ukimwita kama ndo ala mjukuu, akimwita babu anaweza bwana usinizeeshe mimi.
Mm. Eh. Au unaona shamo, unaniamkia kwenye nini?
Mwanamke anataka kuninyoa nini?
Na hii ndio sababu kiukweli kabisa mimi mwenzenu binafsi yangu siamkiagi ovyo.
Eh.
Mimi siamkii ovyo.
Eh. Mm.
Yaani kuna eji ambayo kambwana nikimwamkia mtu na uhakika kabisa huyu amenipita kweli.
Mm. Haswa wasichana.
Lakini unakuta kabisa eti level zangu kabisa eti shikamoo hapana.
Mm. Ndo dongo hilo sasa. Unaona level yako kumbe mdogo.
Kumbe mdogo. Unaweza kumuona mtu ni level yako kumbe maskini ya Mungu.
Eh.
Mwingine ana asili ya mwili mkubwa, lakini ukimuuliza miaka yake maskini ya Mungu midogo.
Eh. Eh. Unaona umemuacha mbali. Huyu kumbe mdogo wangu wangapi huyu?
Kuna wale wana miili mikavu.
Mm.
Mwili mkavu sasa kabanikwa na waya.
Mm.
Muulize miaka yake, udadeki.
Mtimkavu chimbwi dawa.
Chimbwe dao miaka yake mpaka unarudi nyuma kwanza umesemaje?
Mm. Eh.
Unamuuliza mara mbili mbili, kweli au unanidanganya?
Eh.
Kwa hiyo sometimes tusiamkiane ovyo.
Eh.
Tusiamkiane ovyo. Mwambie tu, ujue, mwambie tu mtu habari yako nzuri.
Mm.
Na ukiona mpaka unamwamkia basi kweli unaona kabisa huu umri kweli huu.
Mm. Mm.
Hapana.
Sababu neno lenyewe tu shikamoo maana yake ni niko chini ya miguu yako.
Chini ya miguu yako. Sasa jitu tunakwambia iko chini ya miguu yako, ukiangalia sengeni likubwa lenyewe.
Mm.
Alafu haina yani mimi nachokiona mimi, hata kama ni binti mwenzangu kanipita sui mwaka, mkubwa ni mkubwa, hii haipingwi.
Eh. Mm. Mm. Sasa mwaka simecheza pamoja bwana.
Mtu hata kama akikupita siku mbili au masaa ni mkubwa kwako.
Mm. Mm. Mm.
Lakini haina maana eti mtu akipita miaka miwili ndo lazima eti nimwamkie, eti ukuuliza ni kanipita miaka miwili yote.
Ah, mm.
Sisi tumecheza wote tu bwana.
Mm. Mm.
Shikamoo sasa ya nini?
Wapo watu wazima afu wanaamkia wadogo.
Si ndo wale wale.
Wapo wengi sana.
Ndio wale wasiotaka pale mtaani aonekane kama mkubwa.
Eh. Mm.
Yaani ukimwona mtu kama hivyo ndio yule asiyopenda ukubwa sasa.
Mm.
Utamkuta
Shikamoo. Sasa unaona mbona kama umbo kama kaka yangu fulani huyo.
Ah bwana, shikamoo zingine nzito bwana. Shikamoo inakuja kaa tofali bwana, inakupiga uso hata kuitikia marahaba unawaza.
Mm. Unaona? Yaani ukimwangalia unaona huyu kaka yangu fulani au dada yangu fulani huyo. Sasa mbona ananiamkia? Hapo akiona kama umejifanya umepotezea na kusisitiza na kuamkia.
Inakuwaje? Na niamkia nini?
Mdogo.
Hapana bwana. Shikamoo tuangaliane. Hizi shikamoo tunazotupiana tupiana huko tu tunaangaliana.
Mm.
Jamani, unamwangalia mtu akumwamkia. Ukiona kama vile yani mtu saizi yako saizi. Sasa kuna hili tatizo lingine la kuzaa mapema.
Mm. Mm.
Hili ni sababu ya watu kuwaamkia.
Mm.
Unajua kawaida imezoeleka mtu ambaye mwenye mtoto au mwenye watoto basi ni mkubwa.
Basi mkubwa. Mm. Mm.
Lakini mimi naambia watazamaji kwamba hii sio.
Mm.
Mtu anaweza akawa amezaa lakini akawa mdogo.
Mm. Mm.
Wewe ukawa hujazaa bado ukawa mkubwa kwake.
Mm. Mm. Ile si riski tu.
Ile ni riski kwa sababu kuna mwingine anazaa miaka 25, mwingine anakuja kuzaa mtoto wa kwanza na miaka 32.
Mm. Mm. Mwingine 15.
Mwingine 15 anazaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mfano huyu alozaa miaka 25, huyo wa mwaka 32 amwamkie.
Mm. Hamna.
Ukuuliza yeye ana mtoto? Hapana. Kwa hiyo mkubwa.
mwanae mkubwa, mwanangu mkubwa.
Kwa hiyo usimwangalie mtu mwenye mtoto, unajua anakaja kuangalia ana watoto wawili.
Mm.
Watoto wake sio sababu ya umri wake. Inawezekana kawahi kuzaa. Mwingine kamaliza darasa 7, hana masomo, hana nini, kakaa nyumbani, maskini ya Mungu kazunga zunga kabeba mimba.
Mm.
Lakini wewe ulienda ukamaliza form 4, ukaenda form 5, ukaenda form 6, ukaenda chuo.
Mm. Mm.
Unataka utoko je mwamkie huyu huku mwenye mtoto, wakati huyu ni mdogo kuliko wewe.
Mm.
Kwa hiyo tusiangalie mtu ambaye eti aliozaa eti ndio anamaanisha ni mkubwa, hapana.
Unajua hakuna binadamu ambaye hajaanza na zero, sifuri.
What?
Wote Waliotangulia huko miaka na miaka. Lazima uanze 0 uje 1, 2 mpaka utafikisha, kama Mwenyezi Mungu akupa umri mrefu utafikisha 80. Kwa hiyo haina haja, utafika tu huko, hata udanganye.
Lazima ufike. Sasa mtamu unadanganya eti nafsi na unaye.
Hata ujishushe umri, hata ujishushe miaka,
Mbona muongo?
Kila siku napunguza.
Wewe kila siku umeganda tu hapo hapo.
utafika.
Kila siku namba haipandi, namba ile ile.
Na hii ipo mpaka kwa wazazi pia wanapenda kuwapunguza miaka watoto.
Hata kwenye birthday hizi.
Unakuta mtoto wake na miaka labda 17, mwanangu mimi ndio sasa hivi ana miaka 16 au na miaka 14.
Sasa unafikiri anapopunguza mtoto miaka kwa sababu gani?
Si yeye.
Si ili ajipunguze yeye, lazima anzie mbali.
Yani anaanzia mbali, kwa maana wewe ukishaona yule mtoto ni umri wake ni mdogo, basi na yeye atakuwa mdogo.
Mdogo unaona kumbe naona mdogo tu.
Hakuna kitu kama hicho.
Ushahudhuria birthday nyingi hizi. Ile miaka pale ile ambayo inawekwa kwenye mishumaa pale ni kweli?
Hamna kitu. Wewe usishushe miaka ya mwanao ukafikiria utakuwa mdogo, inategemea kama ulichelewa kuzaa. Unaweza kama mwanao kana umri lakini umechelewa kuzaa, miaka yako mingi. Inawezekana mtoto wako kana miaka lakini uliwahi kuzaa. Kwa hiyo shusha tu miaka ya mtoto wako, wewe irudishe chini kila siku, lakini umri wako unaenda.
Kwa hiyo hapo sasa sababu nyingine tumeipata, kuwahi au kuchelewa kuzaa. Nao pia sababu ya watu kujishusha umri.
Yaani kuwahi kuzaa na kuchelewa kuzaa.
Nao ni sababu pia.
Na yenyewe pia ni sababu tena, na yenyewe ni sababu kubwa kama ilivyo ya mapenzi. Yaani kamwana, yaani hiki kitu mimi nimeshakiona sana na nimekiona sana mtu akiwa mwenye watoto au mwenye mtoto anaonekana ni mtu mzima. Alafu mtu ambaye hajazaa yeye anajiona ni mdogo kwa sababu hajazaa. Lakini hii haiko sawa. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu mwenye mtoto yeye kwa sababu hajazaa akamwambia shikamoo.
Hapana.
Kumbe yule mwenye mtoto yule ni mdogo kuliko wewe. Wewe tu ni vile
Kwa nini unamwamkia yule? Ah, yule ana watoto. Sana watoto vipi sasa?
mtu kabisa ana mtoto, ana watoto niache kumwamkia. Muulize sasa miaka yake mwenye watoto mwenyewe. Mkubwa wewe, tena muda mwingine umempita miaka 9. Kwa hiyo tusiangaliane.
Au unajua kingine ni nini? Yaani tuiseme tegemezi. Kwa mfano kwamba mimi nakutegemea wewe Asnati. Kwa hiyo mimi wewe hata ukiwa mdogo mimi nitajifanya mdogo ili mradi kwa sababu nakutegemea wewe kwa kila kitu. Kwa hiyo kwa sababu gani? Nishai kuona mtu yule ni rafiki yake tu anaishi naye pale nyumbani. Ila yule rafiki yake ni mdogo tu, yeye ni mkubwa. Sasa yeye anatoka yule mkubwa sasa akiamka asubuhi kama unavyosema anamwamkia yule, yani yule mwenye mji. Dada shikamoo. Mimi siku nilimuuliza, hivi wewe fulani? Mara sije kaja kutaja jina hadi hapa. Hivi wewe fulani? Kwani wewe na huyu mkubwa nani? Akatoka sasa yule anamkia mkubwa mimi. Sio nini ila unajua ile kuongea kwa yani kama kwa kujoki fulani.
Kwa kejeli.
Kwa kujoki fulani.
Kwa maana hata ile shikamoo mwenyewe pia alikuwa imind wala nini.
Mkubwa mimi. Lakini anaitikia tu mkubwa mimi, mkubwa mimi.
Sasa tafanyaje?
Kwani anauliza, kwani wewe dada unavyotuona mimi na wewe unavyoona katika mtazamo wako mkubwa nani?
Huu mwili tu.
Mkubwa mimi, huyo mdogo kabisa huyo.
Mwili tu huo.
Ni wewe ungemwambia anijibu kwanza.
Yaani mwili tu. Yule mwenyewe niliyomuuliza kujibu akajibu yule anaoamkiwa. Baada ya hapo yule alivyokuwa hayupo tunaongea peke yetu akasema kila siku ananiamkia, sasa nifanyeje? Naitikia si kwani shikamoo anakataa mtu?
Unaona?
Unaona? Yaani anamaanisha kabisa kwamba
Kuna shikamo zingine zinatisha nzito, si ndio nilichoongelea?
yaani anamaanisha kabisa kwamba yeye mwenyewe anakubali kwamba yeye ni mdogo, yule anamkia yule ni mkubwa.
Tunatwishana mizigo.
Ila mimi nikagundua kwa sababu yule si anakaa pale. Kwa hiyo ile ni tegemezi, kwa ananitegemea, kwa anajiona kwamba lazima mpe heshima ile kumuita dada, kumwamkia, yani kumshusha yeye kuonekana mdogo.
Mimi nitamuita dada lakini sio kumwamkia dadeki.
So yaani yule alikuwa yani yule yani alikuwa anamwamkia yani na kujionyesha, yani kujifanya kabisa yeye ndio ni mdogo kuliko yule.
Mimi nimwamkie kwa sababu zipi? Mie ni mtoto kuliko yule.
Utegemezi. Kuna mzee mmoja marehemu, yeye alikuwa ndo mtindo wake wa kuamkia watu wadogo tu na kuwaita mabwana. Hewa la bwana. Akiitwa fulani bwana wangu. Si nini?
Kama anatukuza tukuza watu.
Yani si unajua wazee wa zamani walikuwa katika ile hangover ya ukoloni. Walikuwa katika ile hangover ya ukoloni. Sasa kwa kuna wengine waliichukua ile wakabika katika ukubwa wao wakaenda nayo. Anamwamkia mtoto mdogo labda kaja hivi kaja kwa aswa wenye rangi nyeupe hizi. Unakuta anakuja pale shau.
Unacheka mzee vipi? Shikamoo bwana.
Shikamoo inasaidia nini?
Kwa hiyo nao ni utegemezi ambao wameusema da.
Kweli anataka kuonekana mtoto kwa sababu anakaa pale. Kwa watu wajue kabisa anakaa kwa dada yake.
Kwa sababu anamtegemea.
Kumbe hakai kwa dada yake, anakaa kwa mtu mzima mwenzake. Kwa hiyo jamani, muda umetutupa mkono, muda umeenda sana sana sana. Hii mada ya leo tunaifunga au tuiache?
Mimi tunaifunga.
Tuifunge? Jamani, tumeona sababu za watu ambao wanapunguza miaka. Nilikuwa na mada, nilikuwa na sababu tatu, lakini imepatikana ya tegemezi, na kuzaa, kuchelewa kuzaa na kuwahi kuzaa.
Kuzaa, kuwahi au kuchelewa kuzaa.
Hili na lenyewe pia ni tatizo la kumuona mwenzako ni mkubwa kuliko wewe. Kwa mfano sasa mimi ndo nime Danasra hapo ndo mwenye watoto, inawezekana Danasra akawa ni mdogo, ila kwa sababu mimi sijazaa, unajua mtu ambaye hajazaa bado anaonekanaga ni mdogo siku zote.
Unamwamkia shikamoo.
Namwamkia tena Danasra. Shikamoo.
Wewe mbona unamwamkia yule mkubwa na watoto.
Kubwa ana watoto wakubwa.
Ana watoto wakubwa kabisa.
So shida, watu wanawahi kuzaa. Kabla tujafunga kipindi chetu, Danasra kwako.
Yaani la muhimu mimi nasema tu jamani, tuache kujipunguza miaka. Kama mtu anakuhitaji, ukishasema umri wako, yupo kama yupo tayari atakuwa tayari. Haina sababu ya kupunguza miaka.
Tumepata sababu tatu kuu. Kazi. Kazi zinatofautiana. Tafuta kazi ambayo inaendana na umri wako. Kama unaona mpira miguu unachezwa na watoto au vijana miaka 18, 20, 30, 30, 30 ndio mtu anaishia huko. Wewe kama una 38 ngapi huko 40, usimwige Cristiano Ronaldo. Wewe bwaga manyanga, mpango umeisha. Lile dongo lake zuri. Ushaona eh? Tumepata sababu nyingine nini? Tumepata sababu nyingine mapenzi.
Mapenzi.
Mapenzi hayana umri. Mtu anaweza kukupenda tu. Anakupenda tu. Yaani anakupenda tu. Wewe uwe mzee, sijui uwe kijana, uwe nani, yeye anakupenda tu. Kwa hiyo haina haja ya kudanganya umri wala nini. Mtu kama akakupenda, akakupenda, mnaishi basi. Kufa yule mzee anaweza akakuoa leo, wewe ukafa kesho. Yeye akaendelea kubaki.
Ni kweli.
Umeona bwana. Sababu nyingine tumepata
Kuwahi kuzaa na kuchelewa kuzaa.
na kuchelewa kuzaa. Hii nalo lisifanye watu wajipunguze umri. Mtu kuwahi kuzaa haimaanishi kwamba yeye ni mkubwa. Mwingine anadhani umri mdogo. Kwa hiyo tuache kudanganya umri. Basi.
Tuache kudanganya umri jamani. Kama alivyosema Kambwana, mimi niko pamoja naye, mapenzi hayachagui umri. Yaani kwa sana mapenzi hakunaga umri. Mtu yote anaweza, imradi tu ukilizika kwa naye, unaishi naye na mnaendeleza maisha.
Basi.
Haijalishi wewe atakuwa mkubwa wewe au mkubwa yeye, mapenzi hayana umri. Tuache kudanganya miaka. Usiongope miaka. Kuna cost, unajua kuna kitu ambacho hakina hasara na faida. Kuna hasara zake ambazo zipo nyingi sana ambazo japo hatujaziongelea kwa leo. Kwa hiyo tunafunga kipindi chetu jamani cha mjadala, watu waache kudanganya umri.
Umri.
Kwa hiyo tunafunga kipindi chetu cha mjadala, panapo majaliwa Mungu akipenda kesho Ijumaa. Mungu akipenda kesho. Mlikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Nasra Matola, tulikuwa na Mbwana Matiku. Panapo majaliwa Mungu akipenda kesho, tunawapenda sana.